Dmk TV, a lifestyle experience.
Mia siku ya leo mimi ni mama mboga, mnanisikia kweli? Naitwa Purity. Wengine wenu mnanijua, mi siwajui, lakini nashukuru Mungu juu mmekubali kunipokea nikiwa na unyonge wangu ama na hii aibu yangu, na ninafurahia.
Purity, ulizaliwa wapi?
Nisaliwa Laare, Igembe North, Eni.
Kuu nikuo guciarirwo? Ehe.
Nkanda Ward. Sasa mimi nikakaa hivyo, nikasaliwa, nikawa kwa wazazi wangu, maisha yangu yote tumeishi kwa ploti mpaka na wazazi wangu.
Na umesomea huko?
Nimesomea mpaka huko Mwerongo Primary School. Sasa mimi hata sikuweza kusoma sana. Juu wazazi wangu pia walikuwa na hii weakness ya kuwa kwa maploti.
Kwa maploti.
Sisi tumekodisha miaka yetu yote. Sisi ni watu wale ambao kwa familia ya kina baba yangu, baba yangu hakuwa na shamba. Sasa mimi maisha yangu nimeanzia kwa plot.
Hadi kutoka kuzaliwa?
Tulizaliwa, tulikuwa nyumbani kwa wazazi wangu, lakini ikafika wakati juu sielewi vizuri, baba yangu akatolewa kwa hiyo boma. Ona? Kutolewa na mandugu zake, akanyang'anywa shamba yake, na baba yangu hakuwa na nguvu, alikuwa mlevi hivi hivi. Sasa mama akaamua kubeba sisi kama familia yake na baba yetu. Tukakaa kwa plot. Tumekaa kwa plot miaka tangu 92.
1992.
92.
Kurent nyumba.
Kurent Nyumba kwa plot.
ploti. Meru. Ehe. Watoto wangapi by then?
Tulikuwa watoto tano. Na by the way, kwa familia yetu, nikisema tu hata mtu mwenye ananielewa, mwenye hatanielewa ni sawa. Kwa familia yetu, ni mimi tu Mungu amechagua, au wengine ni wenye tu hivyo hivyo hivyo.
Bado wako chini.
Wako chini kabisa.
Kimaisha, that is.
Chini tena sana. Juu hii maisha si rahisi. Ona, umeanzia, umezaliwa, umeanzia kwa ploti, wewe kama familia yako unaanza pia wewe kurenti. Ona, unaona, unanielewa kweli? Mimi sasa kukua hivyo, mama yangu akakufa, baba yangu akakufa, mama yangu sahii ako na miaka, sasa hii ni 2025.
Yes.
Mama yangu alikufa 2020, 203, mwezi wa 4.
Your mother na babako.
Baba naye akakufa 2018. Pia baba alikuwa kwa mikono yangu. Na tukakaa hivyo, nikaanzia maisha, nikapatana na mwanaume mwenye nilipenda sana. Na by the way, niwaambie.
Turudi nyuma kidogo, Purity. Ulisoma hadi class gani?
Class 5.
Then from there hukuendelea?
Nitaendelea na nini? Maisha
So umefikisha class 5, then what happened? Ulifanya aje? Ulienda wapi?
Nikakaa, nikaenda, nikatafuta kazi ya nyumba. Mimi nimekaa kwa nyumba za watu sana. Na hata kuolewa, niliolewa nikiwa mdogo. Juu mtoto wangu first born saa hii ako na 26 years. Nilizaa mapema.
First born.
Nilizaa mapema sana.
Niguo.
Sasa mimi, maisha yangu, Mungu wangu tu nisaidie. Nikaanzia hapo sasa, tukapatana na kakijana, tukakaa na huyo kijana, tukazaa mtoto wa kwanza.
So,
Tukakaa. Najua sasa mimi nilijifunza kujituma. Juu alinitoa kwa boma ya mtu nikiwa nafanya kazi ya nyumba, akaniambia, "Sasa nitakuoa." Nikamsema ni sawa. Mimi nilikuwa najituma sana. Na hata kwenda kwa kibarua kwa mashamba ya watu hivyo, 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 hivyo. Nilianzia maisha hivyo. Na mimi nikazoea kwa akili yangu, sasa nitakuwa nikijaribu vyenye nitaweza. Nikazaa mtoto wa kwanza.
Ukiwa na miaka ngapi? Nataka tuende pole pole tu, pole pole tu.
Ndio sasa kuzaa mtoto wa kwanza. Mimi, hata nikiwa, usiniulize nikiwa na miaka ngapi, but nakumbuka saa hii ako na 26. Huyo mwingine ako na 24.
Na saa hizi uko na miaka ngapi?
Saa hii niko na 43.
43 minus 26, that is 13 minus 6. Ai, hesabu bwana. 4, 7. Ulikuwa na 17 years.
Sasa mimi nikakaa, tukakaa na mtu wangu, tulikuwa kai, hebu niwaambie wenzangu, tafadhali. Unajua maisha ilikuja ikatusukuma, huyo bwana yangu akatoka, yaani akaenda. Sasa tuko kwa maisha ya kurenti sasa. Akaenda sasa kutafuta kazi. Sasa hiyo niko na watoto wawili, Niko na kijana na msichana. Huyo bwana yangu akaenda. Najua mimi sasa nikaingiliana na wamama wakinipea kibarua. Leo niende nipate kibarua. Nilikuwa nalipwa 70 per day. Siku yenye nitachiaga unga, hiyo siku tutalala njaa. Unajua hiyo sasa bwana yangu ameenda sababu ya umasikini, akaniambia acha aende atafute kazi kwa mbali na mimi, kwa mboma ya mtu. Akaenda, mimi nikakaa hivyo. Yule bwana yangu pia yeye akafinyiliwa sana, akashindwa na kupata kitu ya kuniletea. Mimi nikakaa hivyo tu. Nilikuwa najituma, nikienda kwa huyu mama leo, mwingine naenda kesho. Nalipa 70 leo, nakuja na kai maisha yangu. Nakuja nanunua viazi ya 20 na mandizi ya 10 na makaa ya 20. 50 nikakaa kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa inalipa 150, nakumbuka vizuri sana, per month.
150.
150.
Ngai mwathani.
Na nilikosa hiyo 150 miezi 6. Nikakosa 150, sikuweza kupata 150.
Sasa hiyo nini bwana yako ako wapi?
Bwana yangu si alienda. Ona, Ashatoroka sababu ya umasikini.
Ashatoroka.
Mwenye hiyo nyumba.
Na mshazaa watoto wawili already.
Already niko na watoto wawili, Kijana na msichana.
Wake.
Mimi nikakaa, huyo mwenye hiyo nyumba akakuja akaniambia, sasa njoo wewe sasa njoo ulipi pesa, mimi vyenye nitafanya ndio utoke kwa nyumba yangu, nitang'oa mlango. Unajua aling'oa mlango ya hiyo nyumba, nikalala na watoto wiki 3. Kwa hiyo nyumba haina mlango. Nikalala wiki 3. Mtu mwingine walikuwa na urafiki na dada yangu, akaambia dada yangu, sasa hebu ita dada yako awe analala pia hapa na watoto, juu watoto ni kama na hiyo nilikuwa maisha ya stress kabisa. Mtoto mmoja leo akihara, mwingine anatapika, mwingine kai hiyo maisha.
Hawa watoto wawili.
Hawa watoto juu hakuna kitu ya kukula, watakula nini?
Oi guy.
Mungu wangu. Akindandi Mungu oi, hata siamini. Mimi nikakaa, nikaitwa sasa na huyo dada yangu, nikaenda nikakaa kwake kwa nyumba yake nikilala chini miezi 3. Nikapata kibarua ya mjengo. Mimi nimefanya mjengo miaka 7. Nikarenti kanyumba kangu. Yule bwana yangu unajua alitoroka sababu ya umasikini. Nikaanza sasa kupata kakibarua, nashughulikia watoto, wameanza nursery, hivyo hivyo hivyo. Siku nyingine bwana yangu akakuja, juu sikuwa na chuki na yeye. Nilikuwa nampenda sana. Na kwa roho yangu nilikuwa najua niko na bwana na niko na familia. Sasa hata kwa ama hata mwenye anafikiria mimi ni malaya, hiyo kitu sijawahi fikiria kwa roho yangu. Sababu gani? Sikuwa natamani nikae na maisha ya hapa na pale. Sasa mimi kukaa vile tulikaa hivi na bwana yangu, vile nilikaa kama napata nini hiyo kazi ya mjengo, bwana yangu akakuja.
So saa hiyo dada unaishi kwa dada yako ama usha rent?
Nilitoka dada yangu, Nisaa rent nyumba yangu sasa.
Usha rent sasa nyumba yako?
Na nikaanza na watoto wangu sasa. Ikafika wakati yule bwana yangu akarudi.
Na saa hiyo pesa ya rent unatafuta through mjengo.
Through mjengo. Sasa ikafika wakati huyo bwana yangu akarudi. Kurudi hivi mimi akaniambia sasa usinichukie sababu masikini sijui nini, mimi hii familia bado ni yangu. Nikamwambia sawa ni yako. Juu ukiangalia kijana yangu mwenye anafanya form 4 saa hii na huyo mwingine alimaliza form 4 201. 201, kama si 201, 202, 202. Wameachana sana hao watoto wangu. Akakuja tena nikapata
kumaliza form 4 202. Kuzaliwa ama kumaliza?
Kumaliza form 4.
202?
Hapana, 2022.
Oh, yes.
Sio 202. Sasa hivi kukaendelea hivi. Mimi sasa huyo bwana yangu akarudi. Tukakaa na bwana yangu. Si ndio mimi ni mama nahitaji bwana yangu, si ndio? Tukakaa hivyo.
Kamwambia welcome back baby.
Bado nakupenda. Hey, ona sasa. Mimi sasa.
Yeah, the father of my kids. Welcome back honey.
Ona sasa.
Hata kama ulikuwa umeenda mbali sana, rudi nyumbani.
Bado Na hii nyumba ni yako hata kama ni kwa Kabisa.
Na mimi ni wako. Watoto ni wako. Yule Oi, Jehova, baby soka muciĩ.
Oi, ai, ai. Sasa kukaenda hivyo. Ikafika wakati akaniambia sasa, au kutoka hapo nikaongeleshwa na mama mwingine akaniambia, hebu nikwambie Purity, Vile utajisaidia wewe utaanza. Nitakuwa ukilima kwangu jioni sitakulipa pesa. Nakupea hii ndizi, unaenda unauza, unapata yenye utapata ikulipe na ujue kazi. Nikamwambia ni sawa. Njoo huyo mama alikuwa ananifanyisha kazi kama ng'ombe, kama punda. Nilikuwa na kai. Hakuna sina. Mimi huyo mama akaniambia sasa juu Mungu naye ni nani? Watu walikuwa wananingoja hivi. Nikitoka hivi na hiyo mandizi yake wananisingira hivi, wanasukua, wananunua yote. Sasa mpaka huyo mama akaona ni kama mimi ni kama naweza kuwa na muuse hiyo mandizi. Nikafanya hivyo, ilikuwa ni Tuesday na Thursday na Saturday. Hiyo siku tatu. Sasa akaniambia nitakuonyesha vyenye utafanya. Una hiyo mama alikuwa na huruma sana, hata alikufa nampenda sana. Alikuwa ananiambia mimi utanibebea hii yangu ni 3 ama 4. Hii naye ni yako ya watoto wako. Kufika pale kwa soko watu wamesaa nijua sasa. Nikifika hivi wanangoja mimi nifungue wanunue waende. Kama 40 minutes mama ameenda na pesa yake, mimi nimeenda na yangu. Hivyo sasa nikaanzia biashara hapo. Kuanzia biashara, kuanzia biashara hapo sasa.
Na soko sasa.
Na hiyo sio kila siku nitakuwa naenda kwa huyu mama. Siku yenye nimekosa kwenda kwake naenda kwa mwingine hapo. Jirani ya huyo mama. Huyo alikuwa urafiki na huyo mama. Pia yeye akamwambia huyu mtu wako nimeona anafanyanga kazi vizuri, unipe yeye. Sasa siku yenye siko kwake niko kwa huyu. Haya. Kai. Naona sasa hao wamama wakanisaidia. Sasa huyo mama anaitwa Rose, bwana yake anaitwa Kiri. Akaniambia sasa Purity, mimi nitakuwa nakusaidia hivi. Wewe mimi siku yenye alikuwa anafanya biashara, siku yenye unahitaji mahindi utaniambia ya kusagia watoto. Nikikuwekea mahindi leo nakupea mpaka 20 ya kusiaga. Kesho yake unarudi unatafuta ya kukula. Huyo mama tukakaa naye vizuri sana. Sasa mimi nikaendelea hivyo, nikapata mimba.
Mtoto sasa watatu.
Si unaona sasa
Bwana saa hizo mko aje sasa wewe na yeye?
Bwana, unajua mimi ndio nawaambia sana sana, mimi kwa maisha yangu sijawahi furahia kupata kitu kama hii kikombe ya chai naletewa na bwana yangu. Nilimpenda tu juu unampenda. Kai, hiyo naye.
Lakini hajawahi kushughulikia.
Hajawahi shughulika, imagine. Sijawahi furahia.
Zile responsibilities za mwanaume hajawahi.
Sijawahi ona mimi.
Ati anakulipia nyumba, analeta chakula, analipia watoto school fees.
Hakuna kitu kama Hakuna. Hakuna. Mimi nimepitia magumu. Hakuna.
Mimba ya tatu.
Mimba ya tatu ndio hiyo sasa.
Twende kazi.
Kupata mimba ya tatu Purity ndio huyo sasa. Ninaendelea na kazi yangu. Sasa kutoka hapo kwa mama wa mandizi, huyo mama sasa mwenye anaitwa, nakwambia anaitwa Ndosi, akaniambia Purity, suna hii sukuma uende uuze sokoni.
Sokoni.
Nikasuna sukuma, nikatoka naye. Nikapelekea mama wengine walikuwa wananunua sukuma, lakini siku moja ikafika nikasema leo nitauza mwenyewe. Nikauza, ilikuwa ya 30, nikauza 40. Nikafurahia sana juu nimepata customer. Ikakaa hivyo. Sasa nilikuwa naenda kwa huyu leo, kesho yake naenda kwa huyu mwingine, au wawili sasa. Na hiyo sasa hapo maisha si ngumu vile juu huko kwenye nilitoka nyumba kama nimeng'olewa mlango ni huyo hao mama ndio walianza sasa kuniambia vyenye nitasaidika. Tukakaa hivyo.
Yes.
Kaanza maisha naendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Huyo bwana yangu ikafika wakati wa maternity. Baba watoto leta pesa ya maternity. Mama sina.
Maternity.
Sina pesa.
Na ni yeye mwenye mimba.
Na ni yeye, imagine kai.
Maternity.
Wamama wako na sinda, hebu niwaambie, wamama wako na sinda. Kusema kweli, tunakipitia huko.
Wako na sinda gani?
Kai.
Wamama.
Wamama, sinda ya wamama ni moja. Wanapewa mimba na wanaume, wanaume kai.
Kwani ilifika wakati wa maternity, bwana yake akakwambia nini? Sida ni gani sasa hapo?
Sinda ni lete pesa niende hospitali. Kwanza nilimwambia, niliamka kama na mimi leo sijisikii. Akaniambia siende hospitali. Nikamwambia lete pesa, sina. Kai. Nitatoa wapi sasa sijui. Wewe ndio unajua vyenye utafanya ama usae kwa nyumba. Mungu wangu.
Ukajipeleka sasa maternity.
Nikajipeleka maternity. Huyo dada yangu mwenye alikufa nampenda sana huyo mama yake.
Na hiyo dada yangu alikuja juu hiyo ndio wakati walikuwa wamepatana na huyo bwana yake Mluya. Akaniambia usiwe na stress dada yangu, toka twende. Kanipeleka maternity. Nikajifungua kijana mwenye anafanya form 4 saa hii. Nikakuja kwa nyumba. Mimi niwaambie kitu ya ajabu kwa maisha yangu. Unajua nilitoa huyo mtoto kwa nyumba akiwa na siku ngapi? Wiki 3 nimetoka naye kwa kibanda. Niwatafutie chakula. Wiki ngapi?
Wiki 3.
Hata
baada ya kujifungua.
Nilikuwa nasimama haki, nilikuwa najifunga kisuka ndani. Alafu navaa rinda.
Acha nikutengeneze yako. Ulikuwa unajifunga?
Nilikuwa najifunga kichuka ndani. Then nivae rinda, alafu niweke apron sababu tumbo ilikuwa inafanya hivi. Hakuna kitu ya kukula. Hakuna ya kukunywa. Lakini Mungu alinisaidia. Nikafanya kazi.
Yes.
Nikakata mboga sasa kutoka hapo mpaka watu wakasema niko na uchawi, lakini naye uchawi hakuna. Nitoa uchawi wapi mimi? Mnyonge wa mtu. Nikakaa. Huyo mtoto akakua.
Na mzee anasema aje, anaona bibi yake anaenda kwa soko baada ya wiki 3 ya kujifungua.
Ana sinda. Ana sinda. Ana sinda Anaonekana ana sinda juu mtu huwa anakwambia usiende leo ama usiende sika hii kusimamie.
Yeye ana sida.
Lakini mimi niko sawa na akili yangu haikuwa na stress na nilikuwa tu na bado nampe. Na hata saa hii kusema kweli nilimwambia ile siku ilifika tukakosana, nikamwambia unajua nini? Mimi nimekubeba kama mtoto wangu na niliamua wewe ni bwana yangu. Lakini hii upendo umekataa leo, utajaribu kuitafuta kwa maisha yako yote ukose. Akaniambia kwenda wewe setani. Na nikatulia. Na nikatulia tu. Unajua mimi sikuangi na mambo mengi. Mimi huwa roho yangu inatosheka haraka. Na hata nikipatana na jambo gani, Mungu huwa ananipea nguvu tu. Mimi ni mnyonge wa mtu, sina nguvu yoyote ile. Sasa tukakaa hivyo.
Na sasa hizo sasa ni wewe unaleta chakula kwa meza sasa.
Kila kitu. Na sina sinda na bwana yangu. Hata niko sawa. Na hata wamama walale wamenitambua na hiyo kitu. Juu kila mtu ananiona nikipita na bibi aone si mambo, nafurahia juu ni bwana yangu.
Hata okay.
Kai. Hey, nakumbuka hiyo jambo na mimi nikakaa hivyo sasa.
Yes.
Tukakaa na bwana yangu na familia yangu. Sasa ikafika wakati mimi na huyo bwana yangu nikamwambia sasa, unaona huyu mtoto amefika class 7, first born wangu. Unafikiria aje? Sasa naona hiyo wakati ndio Mungu alikuwa anataka kufungua akili yangu kidogo. Nikamuuliza unapangaje na maisha ya hao watoto? Unaona huyu mtoto sasa amefika class 7, huyu mwingine ndio huyu hapa na huyu mwingine sasa ndio huyu hapa. Niambia mimi usinisumbue. Kama huyo mtoto anataka kusoma asome, kama hataki kusoma atoke. Sasa nikamwambia sawa. Kai, Mungu wangu kwa hiyo harakati. Ehe, Purity ndio huyo na mimba.
Ihuria kana.
Na nilikuwa nimesema sitazaa tena. Ona Kai,
Ulijipata. So hata kama bwana yako hakuna kitu nakupatia, wewe bado unampenda na unamzalia.
nampenda sababu
So hadi tendo la ndoa iko salama kabisa.
Oh,
Gwakinya ni tendo la ndoa.
Sina na bwana yangu. Mimi kila kitu ilikuwa tayari kwake. Juu nilimpenda.
Hata kama hakupei kitu, mimi nitakupea kila kitu.
Mimi nilikuwa najipanga, natafuta unga, natafuta mpaka chakula na chai na kila kitu. Na ananikuta nikiwa tayari. Hakuna sinda.
Ati unafanya nini na nini na nini na nini na nini Purity? Ati ulikuwa unafanya nini na nini?
Nakwambia niende nitafute unga.
Pole pole.
Na nitafute chai. Na bwana yangu alikuwa anakunywa na thermos, hata sio kikombe. Namwekea kwa thermos, naweka kikombe hapo na chakula naweka ile ndizi kubwa naweka hapo kwa meza. Na akikuja kwa kitanda ananikuta nikiwa tayari.
Kabisa.
Juu nampenda. Kai. Hata sijui nini, kwa nini alinichukia. Hata sijui.
Unamtafutia na jioni ni wewe na yeye.
Oh.
Jehova. Tuthi na mbere.
Acha tu.
Mimba ya ine sasa. So jamaa kazi anafanya mzuri sana.
Mimba ya ine ndio. Kabisa. Ana sinda na kazi. Sinda ni hapa.
Ikifika ni watoto, yeye anauchora watoto.
Ikafika wakati sasa nikamwambia, unajua niko na mimba. Akaniuliza, kwani kazi yako hakuna ingine, ni kuzaa tu? Nikamwambia sawa, nimepata mimba. Nilimwambia vizuri sana. Ni kweli nimepata mimba. Na si ati hii mimba ni ya nje, ni yako. Si ni kweli? Lakini ujue hiyo swali umeniuliza, kazi yangu ni ya kuzaa, utawahi niona na mimba tena. Akaniambia hata hiyo sio yangu. Nikamwambia usiwe na haraka. Bora imeingia, mimi sitaua. Nitachaa na nitalea juu haki hata wao wengine. Akaniuliza kwani hakuna kazi nafanyanga kwa hii nyumba? Sasa hapo ndio vituko ilianza. Hapo sasa ndio vituko ilianza kwa nyumba. Mimi nitakuua, unajua nitakuua.
Haya.
Na siku yenye nitakuua hakuna mwenye atajua nimekuua na nini. Aki, na unajua aki ndivyo yenye nilikuwa nampenda. Huyo mwanaume nilimpenda. Nilimpenda mpaka roho yenyewe inasema nampenda.
The father of your kids. Oh Jehovah. Guy.
Sasa mimba ya nne, kupata mimba ya nne.
haya, mimba ya nne sasa. Twende kazi.
Moto ikawaka sasa.
Kwa boma.
Kwa boma. Kutoka hapo.
Na sasa hiyo tu bado mko kwa rent. Ani ni kwa rentals that is.
Ni kwa rent, Ni kwa rent. Akaniambia sasa, sijui kama sasa umeamua kuzaa, wewe ndio utajua vile utafanya. Lakini siko tayari. Nikamwambia juu hata mbeleni haukuwa tayari, mimi niko tayari, juu sitaua. Lakini ujue sitapata mimba tena.
Kuna ingine.
Wacha hii tu iwe ya
Nimeweka block.
Na sitaua, ngoja nizae huyu mtoto. Tukakaa hivyo. Akaniambia sasa wewe unajua venye utafanya. Mimi lete pesa yenye uko naye yenye nitakuwa nanunulia naye chakula. Nikamwambia oh sawa baba, kuna shida. Nikamwambia sina ubaya na wewe. Nikapewa ya grupu ingine nilikuwa ati wa mama, oi Mungu wangu, msiwahi fikiria hii kitu kwa maisha yenu.
Gani sasa?
Oi.
Gani hiyo?
Usiwahi penda mtu kama akupendi. Unaona?
Ama kama kumzalia mzalia tuna hata akupendi.
Unajua mimi ndio nilikuwa najua nampenda. Kumbe huyu mwanaume ako tayari kuzaa na mimi. Oi.
Na wakati ya tendo la ndoa
Hakuwa na shida yoyote. Juu unaona sasa hata kama ni wewe mna, hebu tuongee tu.
Kama hampendani kwa nini basi
Na sio kukosa heshima. Hebu nikuulize.
Niulize.
Kama unakuta mahali safi imewekwa hapo.
Kama hii ya Wambui.
Na umekula na umekunywa. Kwani utafanya nini ingine? Utafanya tu hata kama upendi. Si ni kweli?
Oi Jehova Ngai. Tũthiĩ na mbere tũhe ndeto. Hingũka tũhe ndeto.
Oi. Sina nguvu haki. Lakini kuna yenye nataka kuambia watu. Awe mwanaume, awe mwanamke, usiwahi penda mtu kama hakupendi. Na usiwahi amini mtu kama hujamuona kwa macho huyu ni muna hivi, hivi, hivi,
Tutafika hapo, tutafika hapo. Sasa mimba ya aina sasa.
Mimba ya nne ndio hiyo sasa.
Wakati wa kwenda maternity.
Kwenda maternity wapi jameni? Ui Mungu wangu. Si mimi nilikaa tu siku ya kliniki ikafika, nikamwambia sasa ni
Panango.
nipatie pesa niende kliniki. Kwani huku unajua? Nikamwambia ni sawa. Kwa hiyo nyumba nilikuwa tu kulala kulia kila siku.
Oh Jesus.
Haki Mungu, oi Mungu wangu. Mpaka imagine mpaka watoto wakajua mama anapitia. Ikafika wakati akaniambia wewe utakuwa unalala kwa hii nyumba. Nikatoka nikaenda kulala nyumba ya watoto. Nikateseka. Kumuita hivi angeitika, nikienda nimuite Baba Mutugi, tusaidie pesa ya maziwa, toka huko setani.
Ai.
Toka tu. Naenda kwa nyumba ya watoto tu nalala. Ikafika wakati nikaenda maternity. Mama mwingine rafiki yangu akakuja kunitafuta kama niko sokoni, akaambiwa siko sokoni. Huyo mama sasa akakuja akaongea na dada yangu mdogo, akamuuliza na Purity ako wapi? Akamwambia Purity ameenda maternity. Kwani alikuwa na mimba? Juu mimba zangu hazionekanangi. Akamwambia akaniambia sasa, akamwambia sasa wewe sika hii, akampea 1000. Nenda umpelekee umwambie ni ile ya, akamwambia hata nenda umwambie ni ile yake nilikuwa naye, but yako na yangu, alikuwa tu ananisaidia. Huyo mama akatuma huyo dada yangu.
Dada yangu akakuja mbio. Juu nilienda maternity na hata sikulipa, niliingia tu. Akaambiwa waende, hiyo dada yangu akaambiwa aende alete pesa. Ile 1000 akakuja akalipa naye maternity. Mimi ndio huyo hapo. Sina nguo. Kai. Hii kitu inaniuma. Umewahi fikiria ukizaa mtoto na umebeba miezi 9, alafu ukunja na ile dress ilikuwa umevaa ya kukinga mimba, ukunje mtoto na hiyo sasa ubebe hivi uende kwa nyumba. Nilipata ya maternity nikaongezewa juu ilikuwa 25, nikaongezewa 1500, nikaenda nikakunja mtoto wangu na hiyo maternity dress, nikaenda na mtoto kwa nyumba. Sasa nifike kwa nyumba. Kufika kwa nyumba hakuna chakula, hakuna maji, hakuna anything, na mwenye nyumba pia anataka nini? Anataka pesa ya nyumba. Purity ndio hiyo sasa, nimekaa kwa nyumba sasa. Bwana yangu kuuliza iko wapi pesa ya maternity, alisema sina. Utapata lini? Ilikuwa Monday, akasema ni Friday. Sasa utakaa maternity na umesaa tayari mpaka Friday. Nikatoka nikaenda kwa nyumba. Kwenda kulala siku ya kwanza, siku ya pili landlord akakuja, kagonga gonga, anataka pesa. Kuingia hivi akanikuta niko kwa kitanda hapo na mtoto bado hajapata hata vesti. Akaangalia, woi woi Purity. Sasa unazaa watoto wa nini? Si ungekataa hata kuzaa huyu mtoto wa nini umezaa sasa? Mpaka hii ni umasikini. Akaanza kumwambia bwana yake, Modo, ino ni thina ino modo. Akaongea na Kikuyu.
Ũyũ nĩ thĩna ũyũ. Ũyũ nĩ thĩna mwarehereire. Ũyũ nĩ thĩna.
Anamwambia modo, hayo wa nini umasikini, ni umasikini Mungu wangu. Akaanza kulia. Na nini alikuwa anakujia pesa ya nyumba.
No gũciara mũraciara, inyuĩ no gũciara, no gũciara.
Unazaa wa nini sasa? Unazaa na umeshindwa mpaka kununua hiyo kio sasa.
No rĩrĩ, no rĩrĩ, no rĩrĩ, inyuĩ no rĩrĩ mũraithĩria.
Ukweli nililia.
Ni kwa kitanda tu. Yani Purity no rĩrĩ.
Acha tu. Aki.
Hau mũtingĩremwo.
Oi mwathani. Na hiyo landlord alitoka mbio sana, anauzanga mtumba kwa sokoni. Alitoka mbio sana. Akaenda kwa nyumba yake. Akakuja na tusweta tutatu na tulongi tutatu.
Wow.
Alafu akakuja na msele kilo 3 na unga kilo 3 na maziwa na sukari. Akaniambia Purity, kama ningejua vyenye mnateseka hivi singeingia. Akaanza kulia. Na mimi pia naanza kulia. Ona sasa. Kai, tukakaa hivyo sasa. Huyo mama akawa ananisikilia, akanisikilia wiki 2. Wiki 2 kuisha hivi nikabeba katoto kangu. Naenda nikakaweka kwa westani kwa kibanda. Naweka mtoto hapo, naweka sukuma zangu hapo na katakata. Naona sasa nimepata mpaka nguo ya mtoto hapo, sina stress.
Yes.
Sasa tukaendelea hivyo. Tukakaa hivyo na bwana yangu. Lakini hatukuwa tunakaa vizuri vile. Nakwambia hata kama anakula na anakunywa na anafanya yenye anafanya, si ati anafurahia. Juu kama alikuwa anafurahia angeniwacha, si ndio?
Yes.
Ai, tukakaa hivyo sasa. Sasa mimi pale kwa kibanda nauza mboga zangu, nikaendelea hivyo. Sasa unajua hiyo mambo sasa ikafika wakati dada yangu sasa ile ilimfanya akufe.
Oh, Jesus. Your sister?
Najua sasa mimi niko na watoto 4, huyo dada yangu ako na watoto 3. Na tunafanya kazi moja Ya kutafuta mboga reserve, masukuma, sukuma, kutafuta reserve, kuja kukatakatia watu, kuwasikia hivi.
Ya maboga.
Sasa tukakaa hivyo. Huyo dada yangu sasa tulikuwa kwa group nyingine hapo, tukaenda kwa group. Tukiwa kwa hiyo group tukapigiwa simu. Oh, ati sijui Kare amegongwa na pikipiki na amekufa. Sasa ikasemekana mwenye ataenda kwa hiyo mazishi ya Kare atapigwa faini ya 1000. Naelewa, nanielewa kweli? Huyo rafiki yetu mwenye alikuwa anauzanga sukuma kama sisi amegongwa na pikipiki Maua Na amepass.
na amepass.
Sasa hiyo dada yangu alikuwa anaogopa sana kuona maiti. Aliogopa sana. Kai, juu hata wakati mwingine tukienda kwa mazishi ananiuliza, na mbona unapenda kuingia mochari kuona watu wafu? Namwambia hakuna shida, si mtu kama amekufa amekufa. Sasa yeye alikuwa anaogopa sana. Sasa hiyo siku ya mazishi ya Kare ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Akaambiwa, tukaambiwa lazima kila mtu aende.
Aende.
Si tukatoka tu kama group tukaenda. Sasa tukiwa kwa nini ya ku view mbonde pale, Huyo bwana ya Kare akatoka kama anapiga nduru, ui ui ui, sikuwa naamini, kumbe bibi yangu amekufa hivyo. Dada yangu akastuka. Ona?
Ai.
Akastuka na hatukujua amestuka. Lakini akaniambia mimi sina amani Purity, tukiwa kwa gari kama tunarudi sina amani. Mimi roho yangu haina amani. Si tukakuja. Kukuja tukaenda kwa viazi, tukanunua viazi, tukakuja. Aliuzia watu watatu viazi yake gunia moja. Mimi nikaleta yangu nikauza. Tukamaliza kuuza jioni, tukaenda tukanunua mtu kanyama ya 100 100, tukaenda naye kupigia watoto wetu. Kufika mahali no, juu anakaa, mimi nakaa pande hii, yeye anakaa pande hii ingine, akaniambia tuonane ke, akaenda kwake. Sasa mimi nikiwa kwa nyumba yangu kitu saa 5, na tumeachana kitu kama saa 3:30, nikapigiwa simu. Purity, kuja haraka uone vyenye dada yako amekaa. Nikastuka. Nilikuwa na mtoto wa dada yangu kijana, nikamwambia mwendie, hebu toka uone ni nini napigiwa simu ati Kaendo amefanya. Mwendie akatoka mbele. Naye akastuka. Sasa mimi kabla nifike kwa hiyo plot ya kina dada yangu, nikakuta ametapika damu mingi na ameanguka.
Hey.
Hakuongea.
Yes.
Landlord saa hiyo ametoa gari, amemweka, akaniambia Purity, panda hapo twende. Nikakosa nguvu. Nikamwambia sasa mimi siwezi na sitaweza. Wakapeleka. Kufika maili 3 akakufa.
What?
Si ni hivyo? Hakugonjeka.
Yes.
Na hiyo wakati kai Mungu wangu. Oi.
Pole sana. Na hamkujua what happened to your sister?
Hakuna kitu yoyote tumejua. Mimi nilijaribu kufikiria ni nini nikashindwa. Sasa si unaona hapo sasa hiyo mzigo ikawa hivyo sasa. Amepelekwa mochari.
Yes.
Huyu bwana yake naye watu wa Western kumbe wanatambua maiti kuliko kutambua mtu mwenye ako hai. Kupigiwa simu hivi baba yao kupigiwa simu, alipigiwa simu akaambiwa amepelekwa mochari, akasema nitakuja Tuesday. Unaona sasa hapo mpaka hapo sasa mzigo imeanza sasa. Na hakuna mwingine wa kuangalia mzigo ni Purity.
Purity.
Si huyo baba yao akakuja akasema sasa, wakaongea mambo yao ya kimila. Akasema sasa tutapeleka mwili Western.
Western.
Watu wakachanga pesa, tukaweka watoto na gari moja ikabeba mwili, ingine ikatubeba sisi kama familia. Tukaenda huko Western. Kumbe huyu mwanaume naye mwenye alioa dada yangu ako na bibi mwingine.
Ai.
Sasa hawa watoto ni wandogo, hawawezi. Baba yao akasema mtarudi tu na hii familia juu unaona hata hii ingine mimi ndio nashughulikia, ndio nyinyi msaidie hawa na mimi nisaidie hawa wengine.
Ai.
Mwanaume naye ni confused, huyo wake, huyo wa dada yangu sasa ni mlevi.
Na sasa hiyo dada yako kuna watoto wangapi?
Watatu, msichana mmoja na vijana wawili. Sasa mimi tukakuja. Sasa unaona si watu wanakutana tu mara moja, kwani watu wanakutananga kila siku kwa nini, kwa familia si ni mara moja? Mpaka hapo sasa mtaachiwa mzigo ya watoto au watoto na mzigo ya familia yenu itaachwa kwenu, watu waende kivyao. Tukarudi sasa. Si hapo sasa ni kuanza harakati ya kurudisha watoto shule nini na nini na nini na nini. Mimi sasa juu huyo mwenye sahi ako grade 8 hakuwa ameenda shule. Sasa hii ako grade 8, ameenda grade 9. Nikasukuma watoto tu yenye Mungu alinisaidia. Nikawasukuma, nikawasukuma, msichana akamaliza form 4. Saa hii walifanya mtihani sasa hii ni 2025, 202 walifanya na huyo kijana yangu.
2012, 2022, 2022.
2022, walifanya form 4. Sasa
So sasa after mazishi sasa sister yako ni wewe tu ukakaa na hao watoto.
Ni mimi tu.
So after mazishi huyu bwana ya sister yako amesema yeye ako na familia nyingine. Mimi nishughulikie hawa na nyinyi kama familia.
Ni baba ya, yani nyanya ya watoto sasa.
Ndiye alisema hivyo.
Alisema hivyo. Huyu naye alikuja akawa mlevi totally. Mpaka saa hii, mpaka hata saa hii ajielewi mahali yako.
So familia ya kina huko kwa baba watoto akasema sisi niko na bibi mwingine na watoto wengine.
Ni hivyo.
Tushughulikie hii sisi kama watoto wa familia na nyinyi kina Purity na familia.
Tushughulikie hiyo sasa.
Yeah.
Mimi nimekipata.
Na ni wewe tu ungechukua watoto.
Hakuna mwingine atachukua. Na
Sasa watoto 7.
Hebu fikiria sasa, mwanaume kuona hawa wake wanne wameshindwa na wao, na hawa dada yangu, juu anajua roho yangu, unajua kila mtu. Hata wewe unajua roho ya bibi yako ama hivyo tu. Alijua hii mzigo itakuja kwangu. Na ni mchoyo sana huyo bwana yangu. Sio mtu mwenye anapenda nini?
Kusaidia saidia.
Kai. Si Purity sasa nikakaa hapo na watoto 7.
7.
Na ni watoto wenye wanatosana, ujue hiyo kitu. Juu ukifikiria mwenye ako anaenda form 4 saa hii, huyo wa dada yangu ni mimi niliona wako hivi na huyu wangu, nikasema mmoja arudi class 7, mwingine afanye class 8. Ndio niweze kusukuma at least nisiumie sana.
Yeah, that's true.
Hao watoto wamezaliwa mwaka mmoja wote. Hao dada yangu wamezaliwa, huyo mwenye amefanya form 4 tulizaa na dada yangu mwaka moja. Mwenye ako grade 8 no, mwingine grade 9 tulizaa mwaka moja. Sasa wote wanatoshana hivi. Mimi nikakaa tu nikasema kwani nitafanya nini tena?
So bwana yako naye anasema aje?
Yangu sasa akajiondoa kutoka hapo vita.
Sasa Kwa boma.
Ukiangalia hii mguu amevunja. Unaona? Hii mguu iko na crack hapa.
He.
Sikia?
Na hii kiatu ni smart. What?
Tukiongea na huyo bwana yangu hivi.
Kiatu ni smart.
Thank you, thank you.
Very smart. Kiatu nilinunua wapi?
Okay. Imagine, hebu tutafika hapo nitakwambia mna kuwa mpole, kuwa mpole.
Lazima tupromote wenye walikuzia hii kiatu.
Aki.
He.
Aki huyu mtoto unajua hakunilipisa ene.
Mwenye hii kiatu.
Alinipea, walai alinipea hii kiatu bure, anaitwa Linda.
Linda.
Mungu ambariki yake. Aki namuombea kwa Mungu.
Hey, Linda, Mungu akubariki.
Walai ndio sina kitu ingine aki.
Mungu akubariki sana. Very smart. Wow. Twende, twende, twende. Yes.
Mungu ni mkubwa. Kwa kila jambo utaendeka kwa wema wake. Mimi nikakaa sasa. Nikakaa sasa nikaona vyenye nitafanya ndio nisaidike, nitaokoka. Juu bwana yangu amenia.
So after kuchukua watoto wa sister yako, sasa hizi sasa uko na watoto 7.
Niko na watoto 7.
Sasa bwana yako mkaanza vita.
Alikuwa ananipiga.
Akapotea.
Ukiangalia hii aligonga na kichwa. Aki, hiyo mambo ingine wacha tu Wakenya wasijue, wacha ikae hivyo. Nimekipata, nimeteseka.
Mkaachana sasa.
Tukaachana. Na nikaamua, unajua niliomba Mungu nini? Nilienda kwa mlima nikaambia Mungu, Mungu, juu upendo unanisumbua kabisa na nasikia nasumbuka juu ya upendo.
Ma love love.
Yes.
Yaani mapenzi tu.
Wendo, wendo. Yaani ndiraigua wendo gĩturo ũguo. Ngai mwathani. Hey!
Yaani unasikia unaenda kwendwo. Hiki wendo nũ ũkũnyenda. Hi.
Nikasema Mungu wangu utanisaidia. Juu sasa sina nguvu ya kutupa watoto. Lakini nguvu ya kutupa mwanaume unajua unaweza pata sababu huwezi tupa watoto wako wenye umezaa. Nikaomba Mungu nisaidie.
Juu bwanangu ameshaenda sasa.
Bwana sasa ameenda.
Na niko na ma feelings, nataka kupendwa.
Kai. Wacha tu nikae nikifikiria vyenye nitapendwa sasa. Wacha tu. Ai, Mungu wangu. Oi. Hai. Nyora ito. Oi.
Ciana mũgwanja.
Kai. Watoto 7. Purity ndio huyo sasa nimeanza kung'ang'ana. Kutoka saa 2 asubuhi narudi kwa nyumba saa 5. Saa 2 asubuhi narudi kwa nyumba saa 5. Hayo macho yangu kula sipati jameni. Nilikuwa nang'ang'ana. Mpaka mtu mwingine rafiki yangu akaniuliza, na huwezi jipea off. Nikamuuliza nitajipea off na hii mzigo yenye iko nyuma yangu nani atanibebea kweli?
Watoto 7. Hii.
Watoto 7. Nikwambie muna pale mpaka mama mwingine hapo akasema na huyu manda mimi nakuanga sinda na yeye. Juu mimi vyenye nilikuwa nafanya naenda kwako wewe nasukua kama ni mboga. Naenda kwa Wambo ananipea sukuma. Unaona? Sijalipa nikienda kwa huyu mwingine anipee nyanya. Niende kwa huyu mwingine anipee kitunguu. Ona? Sasa ukikuta kibanda yangu nakaa kama tajiri. Mbati hiyo yote ni mande na
Ni mandeni.
sina hata hela. Niko kiona sasa.
Huna capital that is.
Mimi yenye nilikuwa nafanyanga, kitu ya kwanza nikiuza 200 naenda mbio nanunua kilo 2 za unga naweka hapa. Nisipofanya hivyo, hiyo siku tutalala njaa. Kwa nini? Wewe ukikujia yako, Wambo akujia yake, mwingine akujia yake, mwingine akujia yake, nitapata kitu ya kwenda na nyumbani. Mimi maisha yangu nimeishi hivyo.
Nikisema leo nitapiga kitheri, pesa ya kwanza kuuza nikiuza 200 ama 300, nakimbia kununua kitheri. Ninunue niweke hapa. Watoto wakikuja niwaambie sikeni, endeni muweke kwa jiko.
Kwa jiko.
Juu ukianzia kukuja kila mtu anahitaji, sitapata ya kupeana, sitapata ya ku. Mara mingi tulikuwa tunalala njaa. Sababu gani? Aidha mulini time mkakuja mapema na soko iwe mbaya, tutafanyaje? Tutalala njaa. Oi Mungu wangu.
Oi Jehova.
Najihurumia haki. Mimi nikwambie mnako maisha yangu yote sijawahi furahi.
Furahia.
Furaha yangu ilitoka nini tarehe 30 kwa Wambo. Haki nimepata furaha kwa hao watu wawili hao. Nashukuru Mungu sana haki. Sasa mimi ndio huyo sasa.
Watoto ni 7.
Watoto ni 7.
Kazi ni ya mama mboga.
Kazi ni ya mama mboga, patapotea. Sio lazima upate. Najikuta saa ingine unachemsha. Na hao nakuanga na watoto wazuri. Hebu niwaambie kitu ingine. Yaani ile kitu nimeona kwa familia yangu nitahisi kuwapenda. Sababu gani? Hao watoto hata nikipata maji nisemche niwawekee kwa kikombe niwaambie sikeni mkunywe. Hakuna mtoto mwenye atauliza mbona nakunywa maji. Hapana, wako sawa. Na mimi hebu nikwambie kitu ingine. Sijawahi ona starehe. Yaani sijawahi nyama nikwambie kwangu ni Disemba. Ndio naweza pata. Na pia kama wewe mnaojitoa useme mama mboga sika ununue
kanyama mkula na familia.
Familia sio lazima nyama. Sio lazima. Na hata walizoea. Na hata hawajawahi niuliza siku moja mama tukule mkate leo, hapana.
Ni kusurvive tu.
Kusurvive. Tukipata majani tunakunywa, tunaendelea.
Right.
Na unakuta familia inaendelea kabisa. Na nawapenda sana watoto wangu.
Yes.
Sasa mimi kuendelea hivyo tu, huwa nafurahia watu sana. Mtu nikiona mtu tu, hata kama unakuja kunidai na sina pesa, nakwambia tu usiwe na wasiwasi. Mungu atanisaidia. Hiyo ndio sauti mimi huwa nazoea. Hata unitusi nakwambia tu Mungu atanisaidia. Juu kama niko na pesa, ungekuja kunidai. Ningekuja kwako nikupee pesa unipatie mzigo niende niu. Lakini naye mimi ni mnyonge, sina pesa, sina mbele, sina nyuma, nitafanyaje? Nitakuja tu ninyemelee kwako unipee mzigo niende niuze, hata unitusi.
Sure.
Wengine walikuwa hata wananipea, wanakuja wanabeba. Sasa mmoja akiwa kando, na mbona alikuja kwako kubeba mzigo yako na mnaongea na yeye? Nikamwambia ona, mimi ile kitu najua mimi ni mfanyibiashara. Na ninajua kawaida ya biashara nikinunua kwake nimpe pesa yake. Na kama sina atabeba tu na sina ubaya.
Yes.
Wewe uko na roho kubwa sana. Mimi siwezi ongea na mtu mwenye amenitendea. Lakini mimi siwezi chukia mtu. Juu kama customer wangu mwingine December aliniweka kitunguu kilo 50. Najua nikampea pesa nikakosa 400. Akaniambia 900, akaniambia mimi nitabeba kitunguu. Nikamwambia sawa. Na nikarudi nikakaa, nikaona huyo mtu alikuwa ananisaidia. Nikamuongea na yeye, nikamwambia unajua sinda sio ya kila siku. Inaweza kuwa hii mwaka ya 2023 imeenda hivyo. Na 2025 ndio hii sasa. Wewe tusikae na vita. Ukipata mzigo huo unaniusia. Mimi nami nakulipa. Juu hakuna haja ya nikuchukie na unadai haki yako. Na tukaelewana mpaka saa hiyo mtu ndiye alikuwa, hata saa hii ndiye alikuwa ananipea mzigo na uza kwa kibanda.
Okay.
Sasa mambo ikaenda hivyo tu.
Yes, tufike sasa ile.
Woi. Hebu niwaambie watu wangu.
Wa Kenya.
Wakenya, Niwaambie sasa.
Sikizeni sasa.
Mimi naona hii mzigo vyenye ilikuwa inanisukuma.
Ya watoto 7.
Ya watoto 7.
Watoto 7 na kuna rent.
Na kuna rent.
Na rent ni pesa ngapi?
Kai Mungu wangu, kwa rent mimi huwa nilikuwa nalipanga 6,000 juu nilikuwa na room 4. Elewa, niko na wasichana wawili na niko na vijana wawili. Niko na vijana wakubwa nao wawili. Na niko nao wadogo watatu. Si wote ni wasabu, si wote ni 7.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa nalipa 6,000 kwa mwezi. Hiyo 6,000 nikwambie, aki ile mateso nimepata kwa rent. Ai, hebu tulieni niwaambie watu wangu. Mimi sasa ndio huyo. Sasa hiyo mambo ikaendelea hivyo. Mimi nikapata bwana sasa. Dada yangu, msichana mwingine akakuja akaniuliza, na Purity mbona unapenda kuteseka hivi?
Tupe sasa kaka story sasa.
Huyo msichana tulikuwa tumerent naye kwa ploti moja. Akaniambia, Mbona unapenda wewe kukaa maisha ya stress hivi na vile uko smart? Akaniambia hebu kuja nikuonyeshe siri. Nikamuuliza siri gani? Akaniambia kuja uone. Nikaenda tukakaa naye kwa nyumba yake. Akanifungulia simu yake akaniambia unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Huyu ni mimi, huyu ni huyo, ni rafiki yangu.
So sasa hiyo anakuonyesha nini?
Ananionyesha picha kwa simu yake akiniambia yeye kuna mwanaume anamsaidianga na alimwambia atamuoa.
Picture ama videos?
Video alikuwa ananionyesha video.
Akijikinai, yani weta kujikinai.
Sasa sijui sasa mimi mambo mingi.
Sasa yani akijifurahisha ama akifanya hizo
Aliniambia nitakuonyesha vyenye utafanya. Mimi nafanyanga. Ona kwanza unielewe. Aliniambia mimi nafanyanga hii kitu, hebu kuja kwanza nikuonyeshe. Akanionyesha. Akaniambia wewe sasa vyenye utafanya, mimi nitakupea simu. Alikuwa na simu mbili. Sikuwa na simu, nilikuwa natumia katululu. Hey. Akaniambia wewe nitakuconnect na watu na marafiki zangu. Kuna mwenye aliniambia anataka bibi. Sasa wewe na ako mbali na atakusaidia. Unajua kwanza akaniuzia huyo mtu kwanza ndio nimpende. Unaelewa? Akaanza kuniongelesha akiniambia sasa
Anakuambia uzuri wake, venye atakusaidia.
Juu watu wako majuu wanakuanga na pesa nyingi na wanakusaidia sasa. Kumbe ai mkai
Kidogo tu, kidogo. Akakuonyesha zile video yeye mwenyewe amechukua zake. Anakuonyesha hadi ma styles. Eh?
Koi.
Are you serious? Na ni rafiki yako?
Si ndio? Na ni msichana sio mwanaume. Mi hakuna kitu huwa najua. Hata simu sijui kutumia sana.
Hii. Ehe. We. Akakwambia kuna jamaa ako hapa.
Oi.
Na mimi nafanyanga hivi. Anakuonyesha uchi yake.
Kwani tunaogopa nini na tuko na yeye na ni kwake?
Na nyinyi mademu. Eh?
Wewe. Sasa Purity ndio hiyo sasa.
Akakwambia sasa jamaa ako hapa.
Akaniambia jamaa, nitakuonyesha mtu rafiki yangu, tunapendana naye sana. Na aliniambia anataka bibi. Wewe hiyo kitu kama hiyo sasa. Akaniambia sasa, akanionyesha zake, akaniambia sasa nitakuconnect na yeye na mtu. Akaniambia huyo mtu simjui but utapatana na mtu mzuri. Mtu mzuri. Sasa unaona mimi Purity nikafungua roho. Sasa vile nilipatana na mtu tukaongea siku ya kwanza,
Amekupatia simu. Tulikuwa hapo Amekuonyesha, amekupatia simu, wewe unatumia katululu.
Amenipatia simu. Nilikuwa natumia katululu mimi. Sasa huyo akanipatia simu. Dada ya huyo msichana akanipatia simu. Akaniambia utakuwa unatumia. Sikuwa anajua kutumia simu mimi. Akaniambia sasa hii ndio hii na mwenye nitaongea naye nitakuja nikwambie kama ni mtu mzuri. Kupata yule mtu nikamwambia ndio huyu nimeona huyu ananiambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia hey, kubali sasa. Kutoka hapo mambo sasa ikaanza. Sasa vyenye nilikuwa na stress, mimi nilikuwa na stress sana. Nilikuwa nasukumwa sana sana.
Za nini?
Ona saa hiyo niko na primary niko na wangapi? Niko na 4. Secondary wako wawili. Na kwa primary za kwetu ni pesa, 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 pesa na secondary hivyo. Sasa mimi akaniambia wewe, si unaona umefungiwa nyumba, umefungiwa nyumba saa hii eh. Si unaona watoto ndio hao wako nyumbani eh. Wewe kaa hapo na ujinga wako wewe.
Na wanaume wako na do.
Wanaume wako na pesa. Si mimi Mukai, mimi ni nani Purity yake? Mimi ni mnyonge kabisa. Akanionyesha, tukaanza sasa kuongea na mtu. Hai.
Hai tu.
Nikamwambia niko sawa. Naitwa fulani, akaniambia mimi naitwa pia. Hey, akaniambia sasa mimi nakupenda.
Ashakupenda sasa.
Mimi nakuona hivi nakupenda. Nikamwambia hoi. Aje, akaniambia nakupenda. Akaona niko na woga. Siku ya pili sasa akaniambia wewe, si nilikwambia usiwe na stress, mimi nakupenda, nitakuwa na watoto. Nikamwambia mimi niko na mzigo kubwa. Akaniambia story zako zote na sijua hivi. Akaniambia si uko na watoto wa dada yako? Nikamwambia eh. Si uko na wako wanne? Nikamwambia eh. Akaniambia sasa mimi nitakuoa iko hivyo hivyo hivyo.
Na watoto wako 7.
Watoto wako 7.
Oi.
Nikamuuliza kweli? Niambia, nilikuwa na Mungu ni mkubwa haki, hajawahi niachilia hata nifikirie kwenda kunywa pombe, nitoe stress ama kufanya hivi na hivi. Haki kwa maisha. Nikisema hivyo muna watu wanaweza shangaa. Lakini kwa maisha yangu sijawahi onja pombe hivi kwa mdomo.
Yes.
Hapana.
That's true.
Ndio nakwambia mimi Purity nikapendwa sasa.
Mapenzi moto moto.
Mapenzi. Mwanaume alikuwa ananiambia wewe usiwe na woga, usiniogope.
You are the best queen.
Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniambia kesho kuna surprise nitakupea.
You're so beautiful.
Nikamuuliza gani tena? Akaniambia unajua kwanza utafungua roho yangu niingie kwako na wewe uingie kwangu. Nini nakusumbua credit? Akaniwekea credit.
Ya credit ya pesa ngapi?
Ai, Mungu wangu. Unataka nini? Watoto leo usiende kazi tukae tukifurahi. Bora nikikupigia hivi na kuona, namwambia sawa.
Video call.
Ndio call. Mtu wangu ndio huyo sasa.
Credit ya pesa ngapi? Credit.
Alinitumia credit ya 500 akaniwekea 2000. Pia watoto chakula. Akafungua akaniambia sasa kesho.
Hii.
Kesho nitakupea surprise. Na wewe nikikupea hii surprise yenye utanifanyia mimi unasema watoto wanadai pesa ngapi shule? Nikamwambia. Na rent nataka pesa ngapi? Nikamwambia, akaniambia sasa hiyo yote pesa si ni 20,000 nitakulipia. Lakini na wewe nikikulipia hiyo pesa utakubali venye nitakwambia. Juu niko mbali na wewe na wewe uko mbali na mimi. Sasa vyenye utafanya utanikubali mimi nikufanyie video wewe, nikutumie kwanza, nikuonyeshe vyenye utakuwa ukinifanyia na mimi nakufanyia, tunasaidiana tukiwa sisi wawili. Kai kamwambia sitaweza kufanya hii kitu. Akaniambia usipofanya hivyo utasaidika. Mimi nakupenda na sio mzee, mimi nakupenda.
Nitumie tu video.
Na Disemba nitakuja ni twende kwenu.
Ruracio akurasirie.
Eni kai. Sasa kusikia hivyo mimi nikaingia box haraka sana. Juu already ameniambia ona pesa ndio hii. Anahesabu hivi. Nitakuwekea hii pesa. Bora tu ufanye nini? Unifanyie vile nakwambia. Akatuma video ya kwanza. Kwe yake sasa.
Yake sasa. Akiwa uchi.
Akatuma yake akiwa uchi sasa.
Akifanya nini?
Hakuwa sasa anafanya yoyote saa hiyo.
Mwanaume.
Mwanaume akanitumia.
Ni Mgikuyu.
Akaniambia sijui ni mkabila gani, usiniulize maswali ndani. Mimi sijui. Mimi hakuna kitu nilikuwa. Unaona, ukiona kitu kama unaota, kama uko kwa giza, hiyo kitu nilifanyikia hiyo. Sikuwa najua hiyo.
Anakutumia akiwa uchi. Twende sasa,
Sasa. Mtu wangu akanitumia. Akaniambia sasa umeona vyenye niko tap? Nikamwambia nimeona lakini naogopa. Akaniambia usiogope. Sasa vile nitakufanyia, wewe nitakutumia video. Nitakutengenezea video zangu ngapi? 3.
Tatu.
Na wewe ufanye zako ngapi?
Tatu. The ratio is 3 is to 3.
Oi.
3 is to 3.
Oi. Kai.
Nakufanyia ngapi?
Oi, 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 oi. Kai Mungu wangu.
Na sasa ashatuma pesa 20,000 ama bado?
Unajua sasa ananionyesha. Nisipofanya hivyo atatuma. Lakini nikubali nitume ani?
Sasa akakutumia kwanza.
Niweke pesa. Akaniambia sasa umekubali eh? Kwanza fungua nione nyonyo. Nikafungua akaona nyonyo. Akaona huyo ameingia box already.
Ati akamtumia?
Akaniambia nataka nione. Unajua kwanza aliniambia nataka nione. Fungua kabisa nione nyonyo vyenye siko. Kai.
Hebu kwanza kunywa. Kunywa, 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 kunywa. Nywa, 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 nywa.
Aki mkai, aki watu wangu msirudie hii jambo tena. Aki kitu inaniuma sana. Wai. Kai.
20,000 mama boga. Woi Jehova, twende kazi. Saa hizo already uko na vitu zake tatu.
Kai, Dandi, hebu fikiria hiyo kitu. Kai, hiyo ni setani. Oi mwathani. Kai.
Ongezea chai hapa
Kai. Kai.
ama maji baridi.
Mimi niliona mene mene tekeli. Wallahi. Mtu wangu akaniambia, uko tayari utanitumia, umefanya? Akatuma zake haraka haraka akaniambia sasa wewe pesa ndio hiyo. Chwa! Akaniwekea 20,000. Nikamtumia, hai si nimepata pesa. Oi, Purity. Kai.
Kai.
Oh.
Sasa mwanaume kupata video za Purity hivi ameniwekea 20,000. Mimi mbio mbio nilitoka kwa online mara moja nikakimbia nikulipia watoto, nikulipa renti, mimi nimesaidika sasa. Mukai.
Ngai.
Wacha tu. Kai.
Ngai. Shaingia box sasa. Kwa mtego.
Haya.
Ni kulipia watoto school fees.
Kwa Mungu wangu. Acha tu. Mimi ndio huyo sasa. Mimi ai, si nikalipa, nikaenda nikalipia watoto, zingine nikalipa renti, hiyo pesa ikaisha hivyo. Unajua alianza aje? Kutoka hapo sasa alikuwa ananiambia kama siku 3 hivi akaniambia na hiyo Purity mama yangu amevunjika mguu, hebu nitumie 5,000. Nikamwambia unajua mimi sina pesa. Akaniambia wewe yenye utakuwa ukifanya ndio kama ni kama tumekuwa sasa bibi na bwana tutasaidiana pande zote. Mwambia sawa. Unajua hiyo mambo haikupita zaidi ya mwezi. Hiyo mambo ilifanyika. Na ujue Wakenya wanaweza fikiria hii video ni ya saa hii. Iko na miaka 7. Naona sasa. Mimi sasa ndio hiyo. Nahangaika sasa kuombea mwanaume pesa nimtumie. Namtumia hiyo siku 2,000. Asubuhi tena ameniambia huyo alienda sasa akaambiwa aongeze pesa ya kuwekwa plaster na mimi niko na 500 niongezee 2,000. Si unaona? Si unaona yule mtu alikupea 20,000 huwezi mnyima. Tena nikaenda nikaomba, sikuwa na pesa juu ile nililipa madeni yote. Nikaenda nikaomba mama mwingine akanipea nikamtumia. Kumtumia sasa hivyo. Akawa tu kila siku nitumie credit ya 100 sasa juu unajua ile hali niko nayo hivyo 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 hivyo.
Ai.
Akanisukuma, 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 ile pesa yake yote nikamlipa, nidhani nilimlipa mpaka ikaenda nini.
Huyu ni mkora tu. Ile pesa yake yote alikuwa amekupatia ushamrudishia sasa.
Oh.
1,000, 2, 3.
Na ikapita, imagine. Akaniuliza naona hapo huko alikuwa kama sijui alifanyaje ndio awe ananiona. Si naona unakatakata mboga Hebu niwekee 500.
Kwani alikuwa tu within?
Sijui.
Na namba ilikuwa inasoma ni ya majuu ama ni ya huku tu Kenya?
Hiyo namba nilijaribu kupiga tena haikuingia.
Ni ya Kenya ama ni ya majuu?
Mimi sijui. Najua namba za Kenya na zenye si za Kenya sijui. Hiyo ndio sinda kwa mama mboga. Kai. Oi mwathani wa iguru. Sasa alikuwa ananiambia hivi. Juu unaona wewe umeanza kubadilika. Sasa unaona saa hiyo nimekosa pesa.
Igodheka. Igodheka.
Nimeona umeanza
Sasa wewe mama mboga umebadilika, wewe utumi pesa wewe.
Umeanza kubadilika, unipendi ni kama unipendi. Sasa namwambia si unaona nini umaskini inanisukuma, si ati nakataa kukupea. Kaniambia hapana, mimi vyenye nitafanya nitaachilia zile video zako mimi kwisa. Nikamwambia hapana, nakutumia baba. Akiniambia ngiri namwambia 500.
Akikwambia ngiri namtumia 500.
Ukai. Aki. Ai ai.
Pole mami. Hii. Nata yandika chief.
Ai, ai, ai. Mtu mwingine asiwahi jikuta mahali niko aki.
Tusifike hapo Purity.
Ai ai ai. Ai ai.
Tujipe nguvu mama. Ha?
Ai. Oi.
Tujipe nguvu tu mama, sio?
Sasa akaanza kukuthreaten.
Akaniambia sasa wewe yenye utafanya utakuwa unanitumia pesa. Usiponitumia nitaachilia. Ilifika wakati nikachoka juu nilikosa. Na si ati nilikosa kumtumia sababu nilikosa pesa. Sasa mimi nikaamua acha ni tupe laini na ni block namba yake na nitupe laini asije akafikiria kunipigia simu. Si nikafanya hivyo. Mimi sasa story za huyo mwanaume sikakaa hivyo. Nikamwambia hiyo mara ya kwanza kuongea na yeye aliniambia nitaachilia hizi video zako. Na alikuwa ananiudhi sana kunidunga na hiyo kitu. Sasa nikasuilia mpaka ile siku nyingine nikashindwa. Sasa kushindwa tukakaa hivyo. Mimi singefikiria.
Hata hamkuwa mmepatana.
Hapana.
Hata humjui.
Hapa hata simjui. Nikisema ukweli simjui. Mbele ya Mungu mimi.
Na yule best yako ukimuuliza.
Si hata alikufa. Huyo madam alikufa. Alikufa jamani. Si sasa hiyo mambo ikaenda hivyo. Mimi nikakaa. Nikasema sasa mwenye anaweza maliza sinda zangu ni Mungu. Nikaamua nikaenda kanisani. Sasa hii mimi ni mama kanisa. Lakini ujue hiyo kitu ilinikuta nikashindwa nitafanya aje. Mbona nishindwa nitafanya aje? Already mimi ni mama kanisa. Pale kanisani, kwa kanisa zetu mimi ni chairlady mkubwa. Yaani nilichaguliwa na kanisa 34 niwe chairlady wao wa kuwaongoza. Pale kwa kanisa yangu mimi ni chairlady pia. Ho the pastor hao wote 34 wananijua. Hebu kutana na hiyo jambo. Watoto ndio wao wote ni wakubwa saa hii. Muna tafadhali ndandi hiyo kitu isiwahi kukuta ama ikute mtu wa familia yako. Juu nilikuwa najiuliza nasimama, nakaa, nalala ama nikufe. Mimi Tuesday nikasema sasa nitaamuka mapema niende kanisani. Nikatoka. Juu huyo mtoto mwenye anafanya mtihani saa hii alikujia shopping, nikatoka. Nikamwambia sasa wewe vile utafanya nitaenda nikutafutie kitu ya kukula, ukuje nunue unga, ukuje upike ugali, then uje upelekea wengine shule, alafu na mimi niende kanisa, niende kanisani. Huyo mtoto wangu akaniambia sawa mama. Nikamwacha kwa nyumba. Nikakuja mbio kwa kibanda. Nikafungua haraka haraka. Nikatoa mboga nikakatakata, nikatoa nikiwa nakata mboga hivi, mama mwingine akakuja akaniuliza, "Purity mambo?" Nikamwambia hapo, hapana, mwanaume wa kwanza ndiye alitangulia. Akaniuliza, mambo? Nikamwambia poa. Uko na minji? Nikamwambia eh, niko na minji. Uko na yamu? Nikamwambia eh, niko na yamu. Kaniambia niusie. Huyo ni mwanaume. Kaniambia niusie. Nikafungua sasa kibanda. Nimuusie, nikatoa minji na nikamuusia hiyo yamu. Nikaenda kupima. Kabla nifungue nimalize, huyo mama akakuja. Na ni kazi gani hii unafanya? Yaani ukae na watoto hiyo miaka yote ukiwa unateseka na watu wakiwa wanakutambua wewe si malaya. Ukuje utume video zako hivi. Kai, nilianguka. Woi mwathani wa iguru Ngai wa Israeli. Kai.
Ukakumbuka zile mathreats.
Nikamuuliza kuna nini? Si ona wale, si wanakuona wanaonyeshana we, ona wale, ona wale, ona wale. Huyo mama nikasikia ameniudhi sana kwa moyo wangu. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nikapimia huyu mwanaume minji, akanipea pesa yake, pesa yenye alikuwa ananunua akaenda. Na huyo madamu akaenda. Sasa nikiwa sasa kwa harakati ya kununua unga ndio nipelekee watoto, staff wakaanza wakakuja. Wa revenue wakatangulia. Wengine wakakuja, au wa revenue wakaniogopa tu kuniona hivi wakaenda. Au wengine ni cousin yangu kwanza akakuja akaniuliza, "Purity, mambo?" Nikamwambia poa. Ni nini kuliendaje? Akaniambia mimi hizi vitu zinafanyikanga, hata hii kwa simu yangu iko na hii vitu but yako kai. Kamuuliza, mami, hakuna kitu mimi najua. Kwani kukuaje?
Huyo ndiye alifungua roho. Akaniambia video. Woi, che, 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 che. Nikakumbuka video za miaka 7 iliyopita, ndio hiyo sasa. Mimi hata ningekufa muna singejua ni nini inaniua. Juu nilienda mimi nikaendelea na kazi zangu, nikarudi kwa kibanda yangu. Kitu saa 1 hivi nikaona watu wengi. Watu wa kwanza alisema he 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 he. Wote wakaanza kusema hivyo. Yaani walifurika kama nyuki. Watu wakakuja. Mimi vyenye nilikuwa nakatakata mboga hivi, nikashindwa hata kukata, nikakaa. Sasa wamama wenye walikuwa saidi yangu, kuna watu waliumia wengi sana mna. Hiyo siku kama siku kufa Mungu ni mkubwa. Juu watu walikuja. Sasa mimi nakuanga
sasa mob justice ilikuwa sasa watu walikuwa sasa wanataka kukuua.
Si ndio?
Why?
Sasa ukiulizwa ni kwa nini hiyo sasa ati nimewakosea. Mimi kama mama nimewakosea wamama. Sasa unaona wale watu walikuwa saidi yangu walipigwa sana. Hata sasa kuna mwenye ako hospitali saa hii hata amelazwa sababu wale wao sasa wakijaribu
kukuzuia,
kunizuia nisi nini, wao ndio walipigwa tafadhali. Walipigwa mpaka mama mwingine wakakimbia kwa OCS akaleta gari hapo.
Ai.
Mimi ukiniona niko hai leo, Mungu ni mkubwa. Kai. Unajua sasa askari wenyewe wenye walikuwa wanataka kuniokoa walinitoa tu, nilikuwa nimefishwa mbali kabisa, wakanitoa hivi. Kuona gari hivi ya polisi hivi, na tai nilishindwa kusimama. Walinibeba kama mtoto. Sasa mimi vile hao watu walikuja sasa kunipiga, vile nilibebwa na gari ya polisi nikaenda hivi, nikawekwa kwa gari ya polisi nikaokoa maisha sasa. Ile hasira watu walikuwa naye, walibeba vitu yangu yote kwa kibanda. Hakuna kitu hata moja waliacha.
Kila kitu walibeba.
Kila kitu mpaka walibomoa, imagine.
The time walikuwa wanakuja kukunini, kukuchoma na kukuua.
Hiyo nini walikuwa watu wengi sana. Walikuwa wanaimba nyimbo hata sijawahi sikia, imagine. But nashukuru Mungu. Sasa kuenda huko kwa hapo kuokolewa pale kwa polisi, mimi ndio huyo sasa kwa ploti tena ameniamkia hivi. Sasa mimi mpaka hapo nilipo vile nilitoka, ambao alinitoa, nilitoka tu na nguo mbili zenye nilifishiwa. Mimi hata ile kitu nilikuwa naye siwezi sema saa hii iko wapi ama wapi, juu vyenye walinivamia kwa kibanda walikuja na hasira pia kwa Kwa ploti.
Kwa ploti.
Sasa mambo yangu iko hivyo tu.
So hakuna kitu ilitoka nayo.
Hakuna.
Kibanda watu walibomoa, wakachukua kila kitu. Kwa nyumba pia kila kitu ikatolewa.
Mpaka saa hii mimi niko hivyo, hata watoto nimefisha huko kwa marafiki zangu wa mama wa kanisa. Sasa niko hivyo tu.
Okay. Mwathani. Tuendelee.
Kaniweka hapo kwa gari. Wakanipeleka station nikalala hapo. At least ni save maisha. Hata nashukuru yule OCS sana. Juu kama sio watu wenye walijitoa na mimi, afadhali kukaa na watu vizuri. Juu watu walitumika juu yangu wenye walikuwa tayari kunisaidia. Na waliumia, na ninajua hao watu na wakumbuka na waombea kwa Mungu, Mungu awasaidie. But muna usiwahi pende mtu kama umuoni. Na usiwahi amini mtu. Na vyenye naambia hata Wakenya, tafadhali, juu kuna hata mtu mwingine anaweza kutana na hii kesi kama hii yangu imenimaliza, hebu niwaambie. Wengine wanaona kama ninafurahi, nilikuwa na hebu fikiria wewe mtoto wako akiwa anaona usi wako, wewe kama mzazi, uniambie unasikiaje?
Yes.
Hiyo kitu iliniuma mpaka wa saa hii siwezi rudi Meru. Juu kila mtu anajua hiyo
kesi.
Na mbele ya Mungu niseme, kusema kweli ile kitu inatoka kwa roho sasa. Mimi singewahi fikiria hiyo kitu ingeweza nifanyikia. Na uone sasa ile na singekuwa na nguvu. Mimi hata kusimama hivi singekuwa na nguvu ya kusimama, sababu kila mtu anaona hii kitu na ni ya kweli. Na huwezi sema si yako, Mtu ananiona.
Ni yako. Ulikuwa unaonyeshana hadi uso. Mimi personally sijaiona.
Sasa ndio sasa nikwambia baba, tafadhali, oi Mungu wangu, kama itawezekana mimi, kama itawezekana nipate usaidizi, nisirudi huko afadhali. Hii familia at least mtajaribu kuongea hata nao watoto wangu.
Juu hii kitu iliyofanyikia na ni imagine miaka 14 hawajawahi ona mwanaume kwa nyumba yangu, alafu wakutane na video zangu kwa barabara hivyo. Ona hiyo kitu vyenye iko. Aki, hii kitu ilinihudhi na mpaka wa leo hata kusimama hapa tumbo nashindangwa kusimama, sababu nakumbuka ni nini waliona. Nakumbuka wamama wenzangu ama pastors wenzangu ama kila mtu, imagine hiyo Mungu wangu, poleni sana.
Na uliniambia pia ungetaka ku apologize kwa familia yako, watoto wako, sio?
Juu sasa hii kitu kama ilifanyika, imagine mtoto wako.
Na kama huyo mwanaume anakuona hapa, ungemwambia aje?
Boy, kai, niko na nguvu kweli ya kuongea na huyo mwanaume? Unajua hiyo tayari, hebu ona, hebu fikiria, hebu angalia. Mimi ni single mother. Ona. Niko na watoto 7 nyuma yangu. Hiyo ni mzigo na sina mtu wa kuachia. Na hii mzigo inanisukuma bado. Na wewe mtu rafiki yangu uachilie hii kitu kwa mwenzako aone, ndio mimi maisha yangu yawe hatarini. Juu sikuwa kama si huyu Wambo alinileta hapa Nairobi, mimi ningekuwa nimekufa kitambo, na hata wakasahau na hiyo story ikasahaulika. Na ni kweli. Juu hiyo kitu ilifanyika hata mimi ikanichanganya. Hebu fikiria hata huyo CS wakati alinitoa kwa nini kwa station, aliambia huyo mama, mimi hata kama nimekupea huyo mama, msikuje kuniitia maiti. Juu ground si nzuri. Kusema kweli haikuwa mzuri na haikuwa rahisi. Nikalala huyo mama siku moja, kijana yangu imagine akanikujia akaniambia, mama, kuja nikupeleke kwa nyumba. Akanipeleka kwa nyumba. Kwa hiyo nyumba singetoka nje hata 1 second. Na nitawaeleza kitu ingine. Hebu niwaambieni, kama itawezekana mtu akiwa kwa kurenti nyumba, Mungu mtu anjaribu sana kujisaidia na njia yoyote ile, sababu mimi kama ningekuwa na mahali pa kuenda nyumbani kwetu, kwangu ama kwa baba yangu, hakuna mtu angekuja kuniulizia kwangu. Sababu hii sinde ilitokea ni kwa sababu gani? Ya umasikini, juu sina mahali pa sina kwa baba, sina kwa kina mama huko hakuna mahali pa kurudi, na pia mimi sina kwangu. Sasa ile kitu ningeomba Wakenya, ukiwa kwa nyumba za kurenti, jaribu sana uwe na mahali pako, hata kama ni pointi 5, uwe unajenga nyumba yako hapo na hakuna mtu atakusumbua.
Okay.
Sababu gani? Mimi kama ningekuwa na mahali pa kurudi ningerudi, lakini saa hii unasikia nikisema siwezi rudi Meru, hata kama nikukufa nikufe Nairobi. Juu afadhali Nairobi mlinisave wakati nilikuwa na sinda. Lakini huko kwetu hata nikirudi saa hii siwezi kaa na amani. Na hata watoto wangu hata kama wako huko juu nimewaficha ficha huko, hawana amani.
So watoto saizi wako wapi? Watoto 7 saizi wako wapi?
Imagine wao watoto nimewaficha tu kwa kama vyenye Wambo ameniokoa, kuna mama mwingine ako nao watoto. Na wako safe, niseme ukweli hawako safe.
Na tushukuru huyu jamaa anaitwa Kariuki. Niliona alikupatia shamba 50 by 100.
Ai. Sasa mimi
Na nikaona wako na hiyo project ya kukujengea. Na pia basi tutapeana till namba yako, si ndio? Kuna Wakenya wangetaka kusema huyo mama yes, maisha yake iko sawa, aliingia kwa box, alijipata kwa mtego. Hata sisi tunaweza furahia by the way tukuone after all this uko na nyumba yako, sio? So till namba yako ni gani?
32.
Waambie hapa, waambie tu till. Kwa wenye tu wangetaka wakubaia mabati, mchanga, mawe.
Oh, sawa. Asante.
Ndio sasa ukuja sasa uapologize kwa kanisa, si ndio? Uapologize kwa watoto wako and to all Kenyans. Juu uliniambia hivyo, you want to apologize. So I'm just following up your words. Wapatie tu till number.
Ehe, sasa mimi ndio sasa hiyo tili nataka niwape 32 82 412. 32 82 412 itatoa Purity Kendi. Mungu awabariki sana haki.
And you are sorry for everything.
Hebu niwaambie tena Wakenya.
Again, nataka tena before u apologize ongelesha ma single mothers. All the single mothers. Juu ma single mothers maybe wanajipatana kwa hizi mashida sana. Utawaambia aje?
Hebu niwaambie ma single mother wenzangu, tafadhali. Najua tu kama kuna saa hii mwenye amenyang'anywa, amedanganywa akaambiwa atafanyiwa, atafanyiwa na amefanya hiyo kitu. Lakini hiyo kitu isiwahi kukuta mbele ya watoto wako, mbele ya kanisa, mbele ya community. Tafadhali hiyo kitu imenimaliza, tafadhali, tafadhali nawaomba. Tafadhali mtu kama ako na haja na wewe akuje kwako. Umuone ndio huu kama vyenye nakunywa hii chai.
Tukunywe.
Hiyo utasaidika. Lakini mtu akiwa mbali, tafadhali mama,
Kama hataki mpatane.
Kama hataki mpatane ni hivyo. Urafiki ikomea hapo. Tafadhali nawaomba. Siku nzuri.
Wow, sasa nataka za uongeleshe kanisa, uliniambia hivyo pia watoto, sio?
Hey.
Na usijali Purity, si ndio? Si unaona mambo amekuokoa, si mnaishi na yeye kwake? Si ndio?
At least mtu ananipigia ananiuliza uko wapi, nikamwambia niko kwa mama yangu mwenye alinipenda wakati nilikuwa nanuka vibaya, sasa nanuka marasi, niko kwake. Juu kama sio huyu Wambo ningekuwa kaburini.
Haya, waongeleshe sasa tumalizie.
Sasa ni nataka kusema nini juu ya kanisa yangu na wale pasta wangu. Mimi najua kuna kitu mliona ni ukweli, lakini hiyo kitu naweza sema sio yangu, lakini sina nguvu ya kusema sio yangu. Enyewe mliona. Lakini naomba hii kitu itoke kwa akili yenu. Kama wazazi wangu mnisamee. Nyinyi watoto wangu pia. Enyewe kuna kitu mliona na si vizuri. Na mnajua heshima yenye niliwapea na nimewapea kutoka kitambo na sio ya saa hii. Nyinyi mnanijua roho yangu na wapenda nyinyi familia yangu. Naomba tu ikiwezekana hiyo kitu usiwahi rudi kwa akili yako. Na Mungu atakusaidia kutoa hiyo kitu kwa akili yako. Na mimi ndio naamini na naombanga Mungu hata kama nilijipata kwa hii hali, naamini niko na Mungu mkubwa mwenye huwa nikimwambia kitu anasikia na ananitimishia. Naomba hiyo na Mungu awabariki sana.